Mimi nimesema hivi, hii uongozi wa Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya haijatembea kwa kasi ambayo inatosha kuondoa watu wengi kwenye umaskini na njaa. Kuna nchi ambazo zilikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita, leo ni nchi za first world. Na nimesema hakuna sababu ya sisi kama Wakenya kuwa mahali tulipo na wale tulianza na wao wako mbele yetu mbali sana. Lazima tufanye bidii. Nilikuwa Turkana juzi, nyinyi mnajua katika statistics ya Kenya, Turkana County, 80% ya wananchi wa Turkana County, they live below the poverty line. 80%. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. If that does not bother the leaders of Kenya, then I wonder what bothers us. Na ndio sababu nimesema, nataka mnisikize kwa makini my friends. Tunaelewana? Na hii hatuongei maneno ya kura. Maneno ya kura ni ya siku moja. Tunaongea maneno ya transformation ya nchi yetu ya Kenya. Tunaelewana? Ndio nimesema hatuwezi kuendelea vile tunaendelea. Tukiendelea hivi, 60 years after independence, if 40% of the people of Kenya are still living below the poverty line, there is something wrong with our development program. We must change it. There is something fundamentally dysfunctional about our development program and paradigm. Na ndio sababu hiyo nimesema tutabadilisha mambo.